Hayo ameyazungumza kwenye kikao na jumuiya ya watumia maji wilaya ya Mufindi na kueleza kuwa suala la ulipaji wa maji limekuwa ni changamoto maeneo mbalimbali. Hivyo Rural Development Organization washirikiane na RUWASA kupeleka teknolojia ya malipo kwa njia ya ATM katika vijiji vyote vya wilaya hii.
Hili swala la kulipia maji vile vile sio swala la hiari, ni swala la lazima, kwa sababu wale ambao hawalipii maji ndio wanafanya hii miradi inakuwa sio endelevu. Lakini nafurahi kwamba sasa hivi kuna teknolojia mbalimbali ambazo zikitumiwa zitasaidia sana kuongeza makusanyo ya mauzo ya maji. Niwaombe ndugu zetu wa R.D.O pamoja na watu wa RUWASA mtusaidie kuona namna gani hiyo teknolojia itasambaa katika maeneo mbalimbali vijijini ili wananchi waweze kutumia, na hawa viongozi sasa itawapa kazi rahisi sana kukusanya maduhuli yanayotokana na mauzo ya maji.
Aidha, amewataka wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi katika kushiriki shughuli za ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya maendeleo ikiwemo maji na kadhalika.
Swala la wananchi kujitokeza katika utekelezaji wa miradi ya maji, kujitoa nguvu kazi, sio swala la hiari, ni swala la lazima, kwa sababu hakuna mtu asiyehitaji maji hapa. Mimi naomba nitoe maelekezo kwa watendaji na viongozi wa vijiji. Inapofika kwenye swala la kujitolea kwenye miradi ya maji, sio swala la hiari, ni swala la lazima. Na ndugu zangu, msifikiri kwamba kuna sheria. Kuna sheria ya nguvu kazi ambayo inamlazimisha kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi kujitolea kwenye shughuli za kijamii kama hizo na shughuli za maendeleo.
Mtazamaji, katika kikao hiki mkuu wa wilaya amewaagiza viongozi wa jumuiya ya watumia maji kuhakikisha wanasimamia rasilimali za maji katika maeneo yao ili kuendelea kulinda vyanzo vya maji na kuepuka uharibifu wa mazingira.